Hold up, hold up. Habari zenu wote mnaotazama Lilian TV. Karibu sana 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 kwenye highlights, ambapo hapa kwenye Lilian TV tunakushushia habari zote zinazojiri kwenye mtindo wa fashion wise, lakini kuangalia vitu ambavyo vinajiri kwenye mitandao ya kijamii, kuangalia vitu vyote vinavyojiri kwenye movie, bila kusahau kuangalia nani ameslay ndani ya wiki hii na nani ambao ameacha kuslay kupitia Lilian TV YouTube. Lakini pia vile vile usisahau kusubscribe live kupitia channel yetu ya Lilian TV na uangalie vitu vyote ambavyo vinajiri kupitia TV yako ya Lilian TV. So, mimi naitwa Ayubu Mrema na unikaribisha moja kwa moja tuangalie yote ambayo yamejiri kwenye Lilian TV. So, karibu sana. Nianze na nani? Nafikiri nianze na Tiwa Savage. Unaona picha ya Tiwa Savage. Tiwa Savage sasa hivi amekuja na mikogo ya kitofauti kabisa, ambayo gauni yake ambayo unaiona hapa imedesigniwa na designer. Yani ni proper gown ambayo imedesigniwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Accessories, yani from, Lilian mwenyewe anapenda kuita from bit to bit, yani kitu kidogo yani kitu kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Na sharti la gauni hili ni kwamba asivae chochote ndani, kama unavyoliona hapo, asivae chochote ndani, kuanzia kwenye bra, lakini pia vile vile huku kwingine asivae chochote. Sio kwamba maana ya uchawi au nini, hapana, ni kwa maana ya lile gauni liweze kuwa fit and proper. Na unavyoweza kuona mwenzangu hapa kwa Tiwa Savage pako proper, pako kawaida, pako hapa, pako vizuri kabisa. So I love the dress, the dress was so nice. Na ukiangalia kama unavyoona hapa kwenye TV yako ni kwamba imekaa vizuri zaidi na iko sambamba na mwili wake na imekaa vizuri kabisa. Huwezi kudhani, unaweza kudhani ameshonewa kwenye mwili wake juu kwa juu. Tuachane na Tiwa Savage.